Amen.
Nguvu ya shukurani. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya shukurani inayoambatana na matendo makuu ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa nini nguvu ya shukurani? Mahali popote ambapo Mungu huwa anaonekana, lazima pawepo na watu wanaojua kushukuru, au mahali popote ambapo pana nguvu ya Mungu. Sema nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Lazima uone matendo makuu ya Mungu. Na mahali popote penye matendo makuu ya Mungu lazima patokee miujiza mikubwa sana ya kushangaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima watu wajifunze ni namna gani ya kwenda mbele za Bwana, namna gani ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Mara nyingi sana Mungu anaweza kafanya mambo machache pale awali kwa ajili ya kutengeneza moyo wako.
Amen.
Kwa nini huwa Mungu anafanya miujiza? Mungu ana kauli nyingi za kusema na watu. Mungu anaongea kwa matukio. Unapoona Mungu anamponya mtu, ile ni sauti ya Mungu. Unapoona mahali imetokea ajali, ile ni sauti ya Mungu. Janga lolote likitokea kwenye maisha ya mwanadamu, ile ni sauti ya Mungu.
Amen.
Mungu huwa anaongea pia kwa matukio. Mwambie jirani yako, Mungu huwa anaongea kwa matukio. Unapoomba pale nyumbani kwako, ukapiga magoti kule chumbani kwako, Mungu akajibu, maana yake Mungu anakuonyesha kwamba hata nyumbani kwako yupo.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa ile ni sauti ya Mungu kwamba Mungu amekuonyesha siku ile ulipo.